Kuna msanii alienda kuchukua tuzo tu hapo, tuzo ya collaboration bora, mimi na Awilo Longomba. Anapewa mic anasema asante, anamtaja demu wake. Yaani wewe una heshima kweli wewe? Unapewa tuzo ya H Baba na Awilo Longomba na wewe mwenyewe unasema asante demu wangu. Una akili kweli? Dharau, dharau. Dharau kubwa sana ile. Dharau. Inataka nimwambie kitu kimoja. Busara za mtu na heshima za mtu huwa zinajivunja sehemu ambayo unakwenda kuvunja heshima ya mtu mwingine. Wewe unijui. Lakini ile heshima yangu unataka kuivunja, ulifikiri unaweza kuivunja. Huwezi kuivunja. Labda ujipange uje na uongo kuwadanganya Watanzania, lakini Watanzania washajua ulinidhulumu, hilo ndio lishaka. Na ulinidhulumu kweli. Kama ulinilipa sema. Kama una mkataba na mimi wa kwamba ulinisainisha, sababu wewe si msanii mkubwa, unajiita kila msanii unayefanya naye collab unamsainisha, awaonyeshe basi wa kwangu mkataba uko wapi. Ndio maana kuna siri kubwa kwenye ile ngoma kati ya mimi na yeye. Ndio maana niliwaambia watu nimeongea mpaka sasa hivi 10% bado 90 sijazungumza.
Ile ngoma ni mali ya nani? Kwa sababu wewe unaiperform popote na yeye Harmonize anaiperform popote. Ni nani ambaye ana haki sasa yeye ngoma? Tukisema pale watu wa Basata COSOTA watoe mirabaa. Ile ngoma mirabaa anapokea nani?
Au COSOTA ndio mimi nawataka na Basata ndio mimi nawataka. Waonyeshe mkataba wa collaboration yangu mimi ambao nilisaini kwa sababu ya hiyo ngoma. Yaani ngoma, kwa sababu collaboration unamsainisha mtu. Awaonyeshe wao walinisainisha wapi. Mimi sina kelele, mimi nishaongea nimemaliza. Unajua sio sukuma, atukae na kitu rohoni. Unaongea umemaliza. Mimi nimezungumza. Ndugu yangu umenidhulumu mimi, namwachia Mungu. Ila hujanidhulumu mimi, umedhulumu mpaka familia yangu, mpaka watoto wangu. Ni kitu kibaya. Na kuomba nilipe fedha au walipe watoto wangu ni kitu kizuri sana.
Kwa maana yake haki zote za ngoma ziko na Bwana Makonde.
Si ndio dhuluma hiyo? Sasa nazungumzia nini? Ndio dhuluma yenyewe. Usinidhulumu sasa haki yangu. Kuna makubaliano ambayo tulikubaliana mimi na wewe. Kama mdogo wangu nikakuheshimu tukafanya kazi. Sio eti wewe ndio useme eti kwamba mimi ndio nakukosea wewe. Naomba mdogo wangu tu nilipe fedha yangu. Watoto wangu wapo wanakuwa, walipe tu fedha zangu mdogo wangu. Ufanye mziki wako vizuri. Sikuingilii wala sina tatizo na wewe. Nilipe haki yangu. Sikukuomba fedha ya vitu nilivyopoteza. Sijakuomba fedha kama vile nimeishi na wewe ndio naomba fedha. Nimeomba fedha sababu nilifanya kazi yangu. Mimi ndio H Baba na niliimba na nikacheza. Nahitaji fedha. Watoto wangu wanakuwa, wanahitaji fedha. Kama yeye alichonifanyia mimi anaona ni sawa, atafanyiwa yeye na watoto wake, atakuja kufanyiwa hicho hicho kitu.